Nataka.
Alafu acha mazoea, unaingiaje chumbani kwangu bila kugonga hodi?
Nataka.
Alafu una akili kweli wewe? Tumeanza mazoea, eh? Tumeanza kuzoea, si ndio? Eh?
Lakini wewe ndo umenizoesha.
Nimekuzoesha vipi? Haya mambo yasijirudie tena. Unaelewa? Dadako anakuja saa ngapi?
Huyo hawezi kurudi sasa hivi bwana Shem, naomba.
Fuata kuja kufanya nivunje ndoa yangu ujue wewe. Nyie vitu vya 2000 mna tabu nyie. Unasogea hapo.
Naomba.
Alafu sikia, usizoee hivi vitu. Akija kugundua mke wangu ile swala, walaya anatunyonga, nakwambia ukweli. Kwa hiyo yani kwa haya mambo usiyaendekeze, mimi nakwambia ukweli. We kazi yako mradi umekuja kufanya kazi ndani, sio vitu vingine. Ikitokea amejua hili swala, sijajua utamwambiaje. Wewe jichekeshe hivyo hivyo.
Nitajuaje sasa? Labda wewe ukimwambia.
Unajua mapenzi hajificha, hujui hilo. Nini?
Achana naye huyo.
Ah, uko tayari kwa kila kitu, si ndio? Eh?
Mimi namuweza huyo wa nini? Achana naye bwana. Tuenjoy zetu bwana.
Ila mimi sitaki hili swala lijirudie tena. Kuwa serious. Kwa hiyo unataka kuleta vita na mke wangu, si ndio?
Ndio utamuoa kwani niache? Bwana, mimi nitamheshimu. Ila na sawa.
Ndio uwe serious sasa. Oi. Mbona nakuita muda mrefu afu huitiki? Eh?
Ah, sijakusikia kidogo hapa, niko natafuta meza hapa.
Hujui nimekumisi hujui.
Acha.
Yaani nakupenda sana nachanganyikiwa, sijajua kwa sababu gani. Wewe ni mfanyakazi wa ndani hapa, lakini natamani nikufanyie mke wangu serious. Umenipa nini?
Sijakupa chochote, ni upendo tu, si unajua tena.
Nimeongea na mke wangu huko, amekwambia narudi saa ngapi?
Ameniambia atachelewa kurudi.
Serious.
Kweli, lakini kuna jambo naona hata halijakaa sawa wala ni
Na kuna kitu amekufanyia?
hmm?
Mm.
Yaani nakwambia toka uondoke, toka ile jana ulivyoondoka, yani ni mbwembwe ananiletea mbwembwe kidogo, kitu kidogo, fanya hivi, rudi hivi, muda wote ananisonya sonya.
Mm. Acha utani, mbona hukuniambia sasa kama anakufokea? Niongea.
Sasa niwaambie ili mgombane jamani,
Kuna mtu yote amemwambia hizi taarifa kwa simu kwamba mimi naishi mimi na
kwani kuna mtu anajua zaidi yangu mimi naye?
hajui? Ndio nakuuliza wewe kwa sababu wewe ni mwanamke, ni ngumu sana kuanza kuficha siri ujue.
Kweli mimi sijamwambia hivyo bana, dadi unielewe.
Sasa kajuaje? Mimi mwenyewe nimelala naye jana usiku kanuni. Sijajua tatizo ni nini. Kama umeunganisha taarifa na hizi taarifa kwamba alikuwa anakusonya sonya, basi kuna kitu rahisi. Na nimeshakwambia kwamba mapenzi lazima uyafiche.
Mbona mimi naficha jamani, mimi sijamwambia kweli.
Sasa ikitokea amejua,
Hawezi kujua bwana.
ndio nimekuuliza, ikitokea amejua tunafanya.
Basi inabidi sasa tumweke wazi.
Alafu uko serious kweli? Yaani umweke wazi hapa hakufanyii.
Namtania bana. Eh,
Unataka kufa? Yaani atakuchinjiri ambaye leo namjua nilikuwa mkali.
namtania bana.
Eh?
Namtania.
Kwa hiyo sasa nikumie studio. Hakuna kitu ambacho umemwambia hayo.
No, sasa mimi nimwambie ili anipige, ili anifukuze. Asubiri kwanza. Kuna jambo nataka tuongee.
Eh, shida. Jambo gani?
Na ujauzito wako.
Nasemaje?
Ujauzito wako.
Alafu unajichekesha, alafu unaongea vitu vya serious, alafu unajichekesha.
Ha, kwani kuna shida jamani?
Hebu kuwa serious.
Mbona jambo jema kabisa hilo?
Nisikilize, kuwa serious unasemaje?
Na ujauzito wako.
Sikiliza. Tafuta mwenye mimba. Tafuta mwenye ujauzito kampelekea, ila sio mimi. Sasa unanielewa?
Hebu subiri kwanza. Mwenye ujauzito upi?
Nakwambia hivi, naomba unielewe. Nakwambia tafuta mwenye ujauzito afu mpelekee ujauzito, ila sio mimi.
Lakini wewe si ndio ulonipa ujauzito lakini.
Sio mimi. Ndio nakwambia hivi tena, kuanzia leo ondoke nyumbani kwangu. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nina mke na nimefunga naye ndoa na nina watoto na unajua. Sasa unabebaje mimba fala fala hivi?
Tulia kwanza bana dadi. Lakini wewe si ndio unajua kabisa wewe unajua fika kabisa kuwa umenitoa bikira wewe.
Unajua sijawahi kufanya chochote na wewe.
Ha? Mungu wangu, ni wewe leo unaniambia mimi hivyo?
Ndio hivyo, sijawahi kufanya chochote na wewe. Tena mke wangu akirudi.
Ni wewe?
Nisikize, tena mke wangu akirudi namwambia hili swala kwamba una ujauzito na umepewa mimba na bodaboda huko nje, ila sio mimi.
Tuone nani kati yangu mimi na wewe nani atamwamini.
Sawa, tufanye hivyo. Mimi akija mimi kwanza hapa naenda kumpigia simu namwambia kila kitu kilichoendelea.
Kausha, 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 kausha tena, ole wako ongee kwa sauti kubwa. Ole wako ongee kwa sauti kubwa.
Lakini unajua fika kwamba wewe ndio ulinivua, mwanaume wa kwanza kunivua nguo ilikuwa ni wewe. Leo hii kwa nini unanifanyia hivi?
Ulishai kufanya chochote na mimi? Ulishai kufanya chochote na mimi?
Basi tufanye, mimi na tuje kufanya chochote. Natoka hapa naenda kumpigia mke wako simu, namueleza A to Z vyote vilivyotokea hapa, namueleza mkeo.
Unajitaka ujitaki?
Najitaka.
Sasa jaribu uone.
Na namwambia.
Una ushahidi gani kwamba umesha kutembea na mimi?
Sasa nikwambie, labda nikwambie mkeo ananiamini 99%, labda nikwambie moja tu ndo 1% ndo kakupa wewe hapo.
Sasa ukimwambia chochote kile na nikajua umemwambia, kiongo chako kimoja baada ya kingine itakitenganisha kwa mikono yangu. Mimi nakwambia usione kwamba unatania au unacheka, hii ni kwenye sura ya mbuzi, sura nyingine. Sasa basi fanya uone, kamwambie mke wangu, uje uone nitakachofanya.
Ah, sasa unafikiri ujauzito mimi naupeleka wapi huu?